Vile mnajua ni Gaucho Ghetto President. Iko jambo nataka kuongelelea kwa watu wetu ambayo wana vuruga Orengo, Gladys Wanga na Ochilo Ayacko kuhusu hii story ya Prince Indah ambayo alienda harusi ya Prince Indah. Mimi nataka nikuambie watu wetu ya kwamba please tukubali ya kwamba viongozi wetu walifanya vizuri kwa kuenda function kama hiyo. Ukiangalia hii Central, wakina Dimati, sijui Dimatio Teo, akina Dimatio, wakina Samidoh, wakina nani, wanakuanga wanasapotiwa na politicians zao na wana biashara zao huko kwao. That's why wana muziki yao ukiona city wanaimba kuliko watu wetu. Lakini Western Kenya, ukienda Western, Luhyaland, Luoland, viongozi wetu wasupportingi vitu zetu, talent zetu. Unapata ngoma hata ikitolewa sasa hii, unapata mtu wa Central ametoa ngoma ya Raila ya campaign, na mtu wa Western Mluya ametoa ngoma ya Raila ya campaign, ama Mjaluo ametoa ngoma ile, watasikiza sana, watapea support kubwa ni ile ya Central. Unapata ule Mjaluo ameimba ngoma mzuri kuliko hao watu wengine wote. Tuanze kujifunza kukubali ya kwamba viongozi wetu wa support mambo yetu. Mtu kama Prince Indah ametoka huko chini, amefika huko juu. Kwa nini viongozi wetu wasiende kuwa support? Unaona? So mimi na support Orengo, na support Gladys Wanga, na support Ochilo Ayacko kwa kitu walifanya. Ile naomba ya kwamba wajaribu wa support hata politicians wengine, wa support yani musicians wengine ambayo wako chini kabisa, wajaribu kuinua. Kesho tunataka tuwaone kwa Emma Jalamo, tunataka kuone kwa Nyipa Pajei, tunataka kuone kwa nani, kwa ule jamaa anaitwa huyu amesema Goigi Nyundo, anaitwa nani? Odongo Swag. Tunataka kuona kwa au wana muziki ambao wanakuja sahi pia wainue. So mimi nataka kusema watu wetu wawacheni fitina ya kukosa kusupport kitu ambayo mtu wenyu anafanya. Mambo ingine, story Orengo ambayo sasa watu wanapiga Orengo sana, mambo ya development na nini. Mimi nataka niambie watu wetu na hii story ya kusema ya kwamba anapinga broad based government. Orengo na baba wako kwa hao ni watu tulianza kusikia jina yao kitambo. Na mimi vita ya Orengo na mambo na nini na decision yake sitaki kuongelea, kwa sababu vitu Orengo amechangia Kenya hii ni kubwa pia. So lazima tu respect hiyo pia. Unaona? Ukiangalia wale wanasema leo Young Turks, ama wale wanasema ya kwamba hao wanafuata vile baba anasema, ni ukweli wanafuata, lakini ukiangalia mchango ya Orengo katika parliament wakati yake na kina Martin Shikuku, Wamalwa kijana na nani haya, ukiangalia mchango ya kina Ochilo kama wako parliament, ukiangalia kina Wanga kama wako parliament, uwezi wa compare na hao watu wanasema ya kwamba kwa parliament leo. Wale walikuwa wamestand na kitu wamestandia na walikuwa wanajua kitu wanataka. Sasa hii wengi wengi wanafanya vitu PR waonekane ya kwamba walifanya decision hii hawanini hivi, lakini wakina Orengo, Gladys Wanga na nani na kina Ochilo Ayacko wakati walikuwa parliament, unajua watu wamekuwa ule mtu wako elder kwa hii siasa ya nini ni Orengo na mwingine ni Ochilo Ayacko. So ni watu lazima tu respect. Ukiangalia kina Wanga lazima tu respect, unaona. So mimi nasema watu waache tu fitina, udaku na nini, lakini mimi nasema ya kwamba naambia viongozi wetu ya kwamba Raila Odinga in 2027 watu wasipochunga atazama na viongozi wengi sana, kwa sababu wengi wanakuanga hawataki kufanya development na wanamfuata tu. So mimi nasema ya kwamba watu lazima mchunge na lazima mu respect decision ya Raila Odinga, lakini mtu kama Orengo, nani Ochilo Ayacko wala Gladys Wanga, iko mambo zingine sisi waingililia. In fact kwa kusupport talent ambayo iko Luo Nyanza, mimi nasema ya kwamba mmefanya poa na mzidi kuinua talent ya vijana wale wako chini. Mimi pia ni vile sikuwa na chopa na sikuwa na pesa, ningefika kwa hiyo, na ama ningepata invitation ningefika kwa hiyo harusi ya Indah, kwa sababu hiyo ni kitu na inafaa ipee watu wengi moral na ipee au ninika kwamba viongozi wetu wameanza kusupport talent. Orengo, ule mtu ana discuss Orengo lazima umdiscuss na heshima, kwa sababu Orengo amechangia pia pakubwa sana katika hii nchi. Unaona, mtu kama Ochilo Ayacko ni watu wamekaa, ni veteran. Hiyo ni group ya kina Ndolo, Gumo, akina nani, akina Gumo, akina nani. Hiyo ni group ya zamani, unaona. So lazima uende kama vijana ambao wanakuja sasa hii, tusiwaingililie tu, kwa sababu ukiangalia debate leo, aende uchukue video ya debate ya saa hii ya hao vijana wanasema ni vijana, na uangalie debate ya kina Orengo, hiyo group ya kina Wamalwa kijana, kama kina baba walikuwa parliament, uone real debate. Sasa hii watu wanafanya sifa na kutafuta content, nani amependa, watu wanafanya vitu na wave. Lakini wakina Orengo, hiyo Orengo hizo mambo zake, kumbuka wakati ya BBI yeye alisema ya kwamba BBI yeye haisupport.
Baba haku muingililia nini. Mimi naweza kupinga Orengo kama baba mwenyewe ameniambia live pingana Orengo, lakini kama haja nini, mimi siwezi ingilia story Orengo sana, naangalia tu na umbali hivyo. Mimi nasema lazima tukiingilia kina Orengo tuingilie na respect na tuwa respect. All in all, sasa ni miaka 2 ndiye amefanya kazi Siaya, Gladys Wanga miaka 2, Ochilo miaka 2, tuwapee time. Wale wanataka kusimama, mngoje tu hiyo wakati ikifika, mtafute kura, kuna mtu atakawakataza. Kama afanyi wananchi wa hiyo area Homa Bay, Siaya, Migori watakataa na waweke watu wengine. Lakini eti mnapinga tu, bora mnapinga. Watu wetu pia saa zingine si eti kila kitu mnapinga. Wangeenda kwa nini ya mtu mungelalamika. Akifanya nini mnalalamika. Nataka hao viongozi wafanye nini? Lakini kwa sasa sisi tunasema tuna support broad based government na tuna support William Ruto na maungano yake na Raila Amolo Odinga. Ule hataki ni shida yake, but kwa vita kwa wazee siwezi, na naomba watu wetu ambao generation ya sasa mrespect au viongozi. Asanteni na Mungu awabariki.